Bwana, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku kadhaa zilizopita baada ya Diamond Platnumz kwenda Uganda kwenda kufanya show katika moja kati ya majukwaa au moja kati ya matamasha ambayo yalikuwa yameandaliwa nchini humo, ni kwamba wasanii mbalimbali kutoka Uganda na vyombo vya habari, kwa mfano kuna redio pia huko Uganda bwana, ilikuwa inalalamika kuhusiana na malipo ambayo Diamond anapewa kwa kila show ambayo anafanya, hususan kwa show yao kule Uganda ambayo Diamond alienda kuperform. Diamond inasemekana kwamba alilipwa takriban milioni 700 kwa show ile moja tu, tofauti kabisa na wasanii wa pale pale Uganda jinsi walivyokuwa wanalipwa, walikuwa wanapewa pesa ndogo sana, lakini pia hata treatment ambayo alipewa Diamond Platnumz ilikuwa ni very executive, kutokana na kwamba Diamond kwanza kabisa alipewa private jet kutoka Tanzania mpaka Uganda, lakini pia alipofika Uganda alikuwa akizunguka katika majimbo tofauti tofauti kwa kutumia helicopter, yani hakuna mambo ya foleni foleni barabarani. Jamaa alikuwa anarushwa na helicopter kutoka point A kwenda point B. Sasa kitu ambacho kimekuja kuhappen bwana ni kwamba Diamond Platnumz bwana, wale wasanii wa kule Uganda ambao ni manguli kule kama vile Eddy Kenzo ameonyesha wazi wazi kwamba hakupendezwa kabisa na hilo jambo, na ni kitu ambacho kimeonyesha kwamba kimewaandareti sana wasanii wa nchini humo Uganda. Lakini haikuishia hapo. Baada ya kuripoti hiyo habari ni kwamba kitu kingine ambacho kimehappen hivi karibuni ni kwamba Eddy Kenzo bwana amekuja tena kuzungumza jambo jingine ambalo limeonekana kama vile kwa namna moja au nyingine anamsiribia Diamond kwa mara nyingine. Habari ambayo tuko nayo leo ni kwamba msanii maarufu kutoka Uganda Eddy Kenzo amemjia juu mtangazaji wa vyombo vya habari anayefahamika kwa jina la Sheila Gashumba kufuatia maoni yake kuhusiana na mapokezi ya heshima kubwa aliyopewa Diamond Platnumz alipowasili Uganda kushiriki katika Coffee Marathon, tamasha ambalo lilikuwa limeandaliwa nchini humo na Diamond alipaswa kuperform. Sheila Gashumba, mtangazaji huyo, aliibua gumzo mtandaoni baada ya kueleza kuwa mapokezi ya kifahari aliyoyapata Diamond alikuwa anastahili kutokana na namna alivyojibrand. Alidai kuwa brandi ya Diamond ni kubwa mno na hauwezi kuilinganisha au kulinganishwa na msanii yoyote yule Uganda kwa vigezo vya performance jukwani na mitandao, lakini pia vile vile mtindo wake wa maisha, yani lifestyle. Akizungumza na wanahabari, Eddy Kenzo bwana aliweka wazi kuwa huyo Sheila ambaye alitoa maoni hayo mtandaoni kuhusiana na show hiyo ya Diamond alikuwa anazungumza kwa kutokujua. Katika maelezo yake, Eddy Kenzo alionekana kuashiria kuwa anamkubali Diamond kutokana na tabia yake ya kusafiri na walinzi, yani mabodigadi wengi, na kutokuwa na mtu wa kufikika na kutokuwa mtu wa kufikika kirahisi. Eddy Kenzo alisikika akisema kwamba siwezi kuiga. Eddy Kenzo huyo alisikika akisema kwamba siwezi kuiga chochote kwa Diamond Platnumz, hayo mambo wanayoyazungumzia kuhusiana na brand na kila kitu. Siwezi kuwa hivyo, siwezi kuanza kuvaa cheni za dhahabu 20, historia yangu hainiruhusu kufanya hivyo. Siwezi kuishi maisha ya kifahari wakati watoto wa mitaani wanateseka. Afadhali nichukue fedha hizo niwasaidie vijana ili kuboresha pia maisha yao, alizungumza Eddy Kenzo. Lakini pia Eddy Kenzo bwana hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba sijui kama mngependa kuniona nikiwa na walinzi wengi wakinizunguka wakiwa wanawasumbua waandishi wa habari, au mngependa labda nisipokee simu za watu wanaonipigia kwa sababu ya shughuli zao. Je, ndio mnaita huo kwamba ni ubunifu wa brand? Hata mimi pia naweza kuanza kufanya hivyo na kuwa mgumu kufikiwa na yeyote, lakini kuna vitu havituruhusu sisi wala havituhusu. Mtu anakupigia simu ili akukodishe kwenye tukio lake na ni mganda mwenzetu, halafu unamtoza fedha nyingi mno. Je, unategemea kwamba atazipata wapi hizo pesa? Huo ndio mnauita kwamba ni ubunifu wa brand? Kenzo alihoji hivyo. Kenzo kupitia ujumbe wake ni kwamba alikuwa msanii wa kwanza kabisa kusema kwamba waandaaji wa Coffee Marathon Akiwasema waandaaji wa Coffee Marathon, akiwatuhumu kwa kuwadharau wasanii wa Uganda na kumpa Diamond Platnumz kipaumbele kikubwa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Bwana, hili jambo bado linawatafuna wasanii wa Uganda hususan Eddy Kenzo. Umeona bwana eh? So hizo ndo habari ambazo sasa hivi hapa zinazungumzwa zaidi huko Uganda kuhusiana na ile show ambayo ya Coffee Marathon ambayo imefanyika kama siku 4 hivi zilizopita, lakini mpaka leo hii tunaona kwamba bado watu wanaweka maoni yao. Sasa wabongo huku Tanzania wamekuja na wenyewe pia kuzungumza kuhusiana na hiyo. Kila mtu hapa bwana amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa bwana, kuna comment hapa inasomeka kwamba kama huwezi basi Mondi atawaburuza sana kwenye malipo. Kwanza kabisa utaiga nini na huna hata hit song moja? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Nadhani Eddy Kenzo, kama unaikumbuka ile nyimbo ya Maria Rosa, kuna kijimbo fulani hivi kilitrend sana Uganda. So ile ndo nyimbo ya Eddy Kenzo. Alafu akaja akafanyaga collab inaitwa Inabana na Harmonize kama unakumbuka vizuri. So ndo huyo Eddy Kenzo ambaye tunamzungumzia hapa. Kwa mtu hapa amekuja ameandika, kuna mtu hapa anaitwa James Simba TZ anasema kwamba Eddy Kenzo usifanye hivyo maana hautaenda sehemu yoyote. Kama umekiri kwamba huwezi kufanya hivyo basi acha kulialia kwenye brandi za watu. Umeona eh? Acha kulilia brandi za watu kama wamelipwa kuliko wewe. Brandi ni gharama, na pia vile vile ukitaka dagaa wa supermarket hakikisha mfuko unaruhusu, vinginevyo nenda tu gengeni ukawanunue wenye michanga. Mambo hayo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kwanza kabisa ukimuiga Mondi utafilisika, na pia vile vile hata huo mtaji wewe pia huna Eddy Kenzo. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hebu mwambieni afanye kazi tu, kelele awaachie wakina Aisha. Kwa mtu anasema bwana, Eddy Kenzo needs to understand that the time has passed. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Eddy Kenzo bwana anatakiwa ajue kwamba muda umekwenda. Umeona, Diamond Platnumz is big name and is currently performing well in the global market. Yani kwamba Diamond ni jina kubwa na anafanya vizuri sana katika soko la kimataifa. With his hits, na pia vile vile ana mahit song, he should be more humble and accept that Diamond is above all the artists in Uganda at the moment. Yani huyu Eddy Kenzo atakiwa awe mtulivu, mpole, mnyenyekevu, yani awe humble na akubali kwamba Diamond sasa hivi ni msanii ambaye anafanya vizuri kuliko wasanii wote Uganda kwa wakati huu. Umeona bwana, watu wanaojua mambo hao wamekuja kucomment kwa Kiingereza kuonyesha kwamba msisitizo, na nimekutafsiria kwa Kiswahili, nadhani utakuwa umeelewa huyu jamaa alikuwa anamaanisha nini. Kuna bidada hapa amekuja amecomment ameandika kwamba na usige Eddy Kenzo mwaya usije ukapotea. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, watu wa Uganda bwana, sijui wanataka kuongea nini, wanataka kutusumbua vichwa kama wa Kenya. Kwa sababu bwana, hivi huyo Kenzo ndio nani? Ndio msanii gani? Na hit yake ya mwisho ni ipi? Maana mimi naijua tu ngoma aliyofanyaga na Harmonize basi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.